Ndugu watazamaji, leo tuko na darsa ya Bulughul Marami, babu sifatu sala, hadithi nambari 236, kumradhi. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رواه Muslim. Kutoka kwa Abi Saidi Al-Khudri, radza Allah zimshukie juu yake, anasema alikuwa Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, anapoinuka kutoka katika rukuu husema: Allahumma rabbana lakal hamdu, ewe Mola wangu sifa zote njema ni zako wewe. Mil as-samawati, zenye kujaa mbingu, wa mil al-ardi, zenye kujaa ardhi, wa mil'a ma shita min shay'in ba'da, na zenye kujaa chochote unachotaka baada yake. Ahlu thanai wal majdi, wewe ni mwenye kutukuzwa na uenzi. Ahaqu ma qala al-abidu, ni ya haki aliyoyasema mja wako. Wa kulluna laka abidu, nasi kwako wewe ni waja. Allahumma la mani'a lima a'taita, ewe Mola wangu hakuna wa kumzuia yule uliyempa. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna wa kumzuia wala hakuna wa kumpa yule uliyomnyima. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, kamwe hautomfaa mwenye cheo mbele yako, mbele ya uenzi wako. Wewe ndio ni mwenye uenzi. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim nambari 477. Kuna maneno yametumika katika hadithi hii, tuyafahamu neno kwa neno. Rabbana lakal hamdu, qala al-Karmani biduni alwawi wa fi ba'dhi riwayat bilwawi. Neno hili rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu kwa wau au pasipo wau, wal amrani jaizani, na yote ni jaiz. Fala tarjiha li ahadima ala al-akhar fi al-mukhtar, wala hakuna lililo na maana zaidi kuliko lingine. Mil as-samawati wal ardh, mil'a mansubun ala masdariya au marfu'un ala annahu khabaru mubtada mahdhuf. Qala al-Khatabi huwa tamthilu wa taqrib. Hii ni kama vile kutolea mfano tu. Haya maneno kama yangekuwa ni umbo yangelijaa samawati wal ardh, yangelijaa mbinguni na ardhini. Falkalamu la yuqaddaru bil makail, maneno huwa hayapimwi na ujazo wa kitu. Wala taseuhu al-awiya, wala hayawezi yakajezwa na vyombo. Walmuradu takthiru al-adad, ni analengo hapa kuonesha kwamba hizi sifa ni nyingi kuliko vile atakavyoongea. Lau qudira dhalika ajsaman, lau zingelikuwa na maumbo mala dhalika kullu, yangelijaa sifa za Allah zingelijaa mbingu na ardhi. Baadu na chochote kitakachowekwa baada ya mbingu na ardhi. Ma iradati almudhafu ilayhi fayakunu mabniyan ala dhammi. Min shay'in bayanu liqawlihi ma shi'ta, chochote utakachokitaka. Ahlu thana binasbi ala alikhtisasi au munada hudhifa minhu harfu linnida wa yajuzu rafuhu ala annahu khabaru mubtada mahdhufu taqdiruhu anta ahlu thana, wewe ndio mwenye kustahiki kutukuzwa na kusifiwa. Wa thana huwa almadhu bila usafi alkamila, na thana ni kusifia kwa sifa zilizo kamili zilizotimia. Almajdu huwa ghayatu sharaf wa kathura wa kathratuhu warafuhu, ni wingi upeo wa sifa zilizo njema na wingi wake na ujuu wake.
Ahaqu ma qala al-abd, ahaqu mubtada wa huwa mudafun ila ma almasdariya wa khabaruhu qawluhu la mani'a lima a'taita wa ma bainahuma i'tirad wal alif wal lam fi al-abdi lit-ta'rifi la lil-ahdi. Kwa maana haqu ma qala al-abdu, haya aliyasema mja ni ya kweli. Wa kulluna laka abdu jumlatan mu'tarida baina al-mubtada wal khabar, na wote sisi ni waja wako. La mani'a lima a'taita, la nafia liljinsi wala wa mani'a ismuha mabniyun ala al-fathi ay aradtu i'ta'uhu minka ay min muakhidhatuk. Allahumma rabbana, hakadha fi akthari riwayat, imekuja katika riwaya nyingine Allahumma rabbana, wa ba'dhuha bihadhfi Allahumma bimaana rabbana, wal aula wal ula aula, na ya kwanza Allahumma rabbana ndio nzuri zaidi na ndiyo ambayo inastahiki hapa. Lianna fihi tikraru nida fakanahu yaqulu ya Allah ya rabbana, nkaa vile ni kurudia rudia nida kama vile kusema ya Allah ya rabbana. Wala yanfau dhal jaddi minka aljaddu, aljaddu athania fa'ilun yanfa bifathi almim wa huwa alghaniyu ay la yanfau dha ghina indaka ghinahu, haitomnufaisha mwenye utajiri mbele yako utajiri wake. Wala hadhuhu bikhatmihi, wala hadhi yake haiwezi ikamnufaisha mbele yako. Waqila bikasri aljimi dhal jiddi ay la yanfau dhul, wa maanahu la yanfau sahib alijtihad minka ijtihaduhu, haitomnufaisha mtu mwenye kujitahidi jitihada yake, sio kuwa ndio itakayomfikisha kwenye mafanikio, bali ni pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka upate mafanikio, kwa sababu wapo wengi wenye kuhitaji mafanikio na wanatoa majasho yao kwa namna zote wanazohitaji, lakini kama Allah hajaandika wapate mafanikio hawezi kupata. Innama yanfauhu rahmatuk, isipokuwa rahma za Allah tu peke yake ndio ambazo zitaweza kumnufaisha na kumtunuku. Sasa ndugu mtazamaji, turudi katika ufafanuzi na hukumu mbalimbali tunazojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashru'iyatu hadha dhikr fi hadha ar-rukn ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i wat-tasmi'. Hii dua imewekwa katika kipindi mtu atakapoinuka kutoka katika rukuu na kusema samia Allahu liman hamida, wal wajibu minhu rabbana walakal hamdu. Kiasi cha maneno ambayo ni wajibu katika rukuu i'tidal ni kusema rabbana walakal hamdu. Wa kullama zada minhu fahuwa afdal, na yanavyoendelea kuongezeka, kwa mfano Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahlu thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu au la yanfa'u dhal jiddi minkal jaddu. Hizi zote riwaya ni sahihi. Kwa hiyo hii dua kadiri inavyoongezeka ndivyo inavyokuwa bora zaidi. Ama maani dhikri fahiya fi faqarati al-atiya, maana ya dhikri kama ifuatavyo. Rabbana lakal hamdu, qala fi sharh al-muhadhab, rabbana ata'na wa hamadna, e Mola wetu tumetii na tumekuhimidi. Falakal hamdu, na sifa zote njema ni zako yeye. Waqad thabata bila hadithi sahiha, na maana hii imethibiti kupitia hadithi sahihi min riwayatin kathira, katika riwaya nyingi. Rabbana walakal hamdu, e Mola wetu, sifa zote njema ni zako wewe, pasipo kuweka wao au kwa kuweka wao. Mila samawati yuradu bidhalika ta'dhiman qadruha, inamaanishwa hapa kuadhimisha na kutukuza hadhi na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathurat adaduha, sifa za Allah ni nyingi. Wal maana annaka ya rabbana mustahiqu lihadha alhamdu, ewe Mola wetu unastahiki sifa hizi. Alladhi law kana ajsaman, hizi sifa zingelikuwa na maumbo, la mala dhalika kullu, zingelijaza mbingu na ardhi. Wa mil'a ma shita min shay'in ba'da mimma la na'lamuhu min malakutika alwasi'a, Na katika viumbe ambavyo hatuvifahamu katika ufalme wako mkubwa. Sisi Allah katutajia kuna mbingu na ardhi, lakini huenda kunazo maumbaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengine ambayo hajatutajia. Kwa hiyo sisi lau haya maneno, hizi sifa zingekuwa na maumbo, basi kwa kuwa ni nyingi zingelijaa mbinguni na ardhini, na kama Allah na kiumbe kingine ambacho kiko kama mbingu na ardhi au ukubwa wake, zingelijaa na zisingetoshea. Ahlu thana wal majid, ay anta ahlu thana, wewe ndio unaostahili kutukuzwa na kusifiwa. Alladhi tathni alayka jamia almakhluqat, wewe ndio unaostahili kusifiwa na viumbe vyote. Wal majid huwa ghayatu sharafi wa kathura, wewe ndio mwenye utukufu ulio usiokuwa na kikomo. Ahaqu ma qala al-abid, ay anta ahaqu bima qalahu laka al-abid, wewe unastahiki kuliko zaidi yale aliyosema mja wako, min almadhi wa thana, kunako na sifa na kukutukuza. Wa kulluna laka abid, maana yake imekuja katika aya in kullun man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abida, hakuna katika mbingu na ardhi isipokuwa siku ya Kiyama vitarudi ikiwa wao ni waja wenye kumnyenyekea Mola wao. La mani'a lima ataita, ay la mani'a lima aradta i'ta'u, hakuna wa kumzuia wa kumnyima yule ambao wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ushamtunuku ushampatia. Wala mu'tiya lima mana'ata, wala hakuna wa kumtunuku yule ambao tayari umeshakadiria na umeshahukumu kwa hekima zako asipate. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, haitomnufaisha. Almajid huwa alhadhu walbahthu, mtu kuwa na cheo. La yanfa'u dhal ghina ghina indaka ghinahu wa hadhuhu, haitomfaa mwenye utajiri wake mbele yako utajiri wake. Fala yu'idhuhu min aladhabi, utajiri wake kama huwezi ukamkinga na kumzuia na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ufalme wa ardhini, mtu akishakuwa na utajiri anaogopeka kwa wafalme wa kibinadamu, lakini ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajiri wa mwenye utajiri hauwezi ukamtisha chochote, na cheo cha mwenye cheo hapa duniani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna, si lolote wala sio chochote. Duniani ukiwa na cheo unaweza kuheshimika na watu wenye cheo wenzako, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haitomnufaisha utajiri kwa mwenye utajiri, wala haitomnufaisha cheo kwa mwenye cheo. Hii inaonyesha ni maneno yaliyo katika hali ya upeo wa juu katika kumsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mtu anataka kumsifu Allah kwa namna nzuri na anayostahiki ni kutumia ima ma wasafahu Allahu bihi fil Qur'an, vile alivyojisifia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, au wasafahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fil ahadithi as-sahiha, au yale au zile sifa alizomsifia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizokuwa ni sahihi. Na mtu asijikalifishe kuanza kutafuta sifa za Allah akawa ni mwenye kusifia, kumbe inawezekana katika sifa zake akawa ni mwenye kukosea, na hilo halitakiwi, bali tubaki na vile alivyojisifia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa kama wasafahu nafsahu au anzalahu fi kitabi au allamahu ahada min khalqi au istathara bihi fi ilmi al-ghaibi inda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tukomee hapo, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena baada ya dakika chache na kupata chochote insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarudi tena kwa mara ya pili kuendelea na darsa yetu, na tutasoma hadithi nambari 237. Moja kwa moja tuisome hadithi hii kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi ala al-jabhati wa ashara biyadayhi ila anfihi waliyadaini warukbataini wa atrafil qadamaini, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhi, anasema amesema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake.
Nimeamrishwa kusujudia mifupa saba. Ala aljabha, paji la uso. Wa ashara biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, ila anfihi, pamoja na pua lake. Waliyadain, na mikono miwili. Warukubatain, na magoti mawili. Wa atrafil qadamain, na ncha ya vidole vya miguu. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Bukhari nambari 812, Muslim ni 490. Neno umirtu ala sighati almajhul imekuja kama vile hajulikani yule aliyoamrisha. Wal amiru huwa Allah, na mwenye kuamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio aliyemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaa fi baadhi riwayati sahiha, zimekuja katika riwaya nyingine sahihi pia umirta, umirna, litadula ala sighati alumum, ili ionyeshe wote mtume pamoja na umma wake wameamrishwa kwa pamoja. Alyadain ay alkafain, ni kafu mbili. Kama huwa almuradu inda alitlaq, kama inapokuwa haijafungamanishwa yadaini na mpaka wapi, huwa inamaanishwa viganja vyake vya mikono. Walialla yuaridh hadith annahi anil iftirash kaftirashi as-sab'i, na ili hii hadithi isije kapingana kulala kwa kulaza mikono kama anavyolala mnyama. Kwa hiyo hapa inakusudiwa viganja vya mikono ndio ambavyo vinagusa ardhi wakati mtu amesujudi. Wa ashara biyadihi ila anfihi jumlatan mu'tarida baina alma'tufi alayhi wa huwa aljabha, na kinachozungumziwa hapa ni aljabha, paji la uso, walma'tufu huwa alyadain, wal gharadu minha bayanu annahuma udhun wahid, pua na paji la uso ni sehemu moja, ni kiungo kimoja. Ahkamu tunazozipata kupitia hadithi hii, umirtu wa fi riwaya umirna wa fi riwaya amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya inasema umirtu ikimaanisha mtume ndo kaamrishwa, umirna inaonyesha mtume kaamrishwa pamoja na umma wake, na riwaya nyingine amara an-nabiy, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha. Wa thalatha riwayat kulluha lil-Bukhari, na riwaya zote tatu zote ziko kwa Bukhari. Wal qa'idatu shar'iyya anna ma umira bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa huwa amrun amun lahu wa li ummatihi, na kaida inasema kila alichoamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni amru pia kwa umma wake wote. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho enyi umma wa Mtume Muhammad kiigizo chema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ta'ala, na Allah anasema katika aya nyingine, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Allah anamuita Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumu, mtakapowaacha, kana kwamba mtume wako wengi, kumbe hapa wewe na umma wako mkiwacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waache mwaacheni wakiwa katika eda zao. Wala yakhruju min hadha al-umum illa ma jaa an-nassu bi takhsisihi, aya yote itakayokuja amu au nasu yote itakayokuja amu haiwezi kavuliwa kutoka katika huu am isipokuwa pawe na dalili ya kukhasisisha, ya kutoa hiyo hukumu kuwa ni maalumu kwa watu fulani. Kakaulihi taala, kama alivyosema Allah, wamra'atan mu'minatan in wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, na mwanamke muumini yule aliyojitoa nafsi yake kwa Mtume Muhammad, kama endapo mtume yeye atataka kumuoa, hii hukumu ni maalumu pasipo waumini wengine. Hii aya imeweka wazi kwamba hii hukumu ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fihi wujubu sujudi fi sala ala hadhihi al-a'dha'i saba, katika hadithi kunayo ulazima wa kusujudu kupitia hivi viungo saba. Wa hiya aljabha, ya kwanza ni paji la uso, wa ma'a al-anf, paji la uso inaingia na pua, sio unasujudu na utosi alafu pua ikawa imepanda juu, vyote pua inatakikana iviguse ardhi. Wal kafan, na hiyo katika kusujudu kwa pua na paji la uso ndio hali iliyotimia katika kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walkafani, na viganja vya mikono miwili, warukubatani, na magoti mawili, walqadamani, na ncha ya vidole vya miguu pia vinatakiwa visujudu. Qauluhu wa ashara biyadihi ila anfihi, kauli yake alivyosema akaashiria kwa mkono wake hadi pua yake, maana yake anna aljabha wal anfa udhun wahid, paji la uso na pua vyote viko katika jumla ya kiungo kimoja. Wa ila lakanat al-a'dha thamania, kinyume na hapo ingekuwa ameamrishwa Mtume swalla salam asujudu na viungo 8. As-sujudu huwa al-khudu' wa at-tadhallul lillahi ta'ala wa huwa fardhi fi alkitabi was sunna wal ijma. Kusujudu ndiyo kujinyenyekeza na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye lazima katika Qur'ani na Sunna na ijma ya wanawachuoni wote wanasema kwamba ni wajib. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi mliomwamini Allah rukuni na msujudu. Wala hadithu fi hadha albab kathira, na hadithi zinazoelezea kusujudu na kurukuu ni nyingi. Alhadithu dhahiru dalala ala wujubi sujudi ala hadhihi al-a'dha'i saba, hadithi hii ni dhahiri yake inatuonyesha ulazima wa kusujudu kupitia hivi viungo saba. Idha huwa ghayatu khudu'i dhahir, huu ni upeo wa unyenyekevu ulio wa dhahir. Wa ajma al-ubudiyati lisairi al-a'dha, na pia imejumuisha unyenyekevu wa viungo vyote. Alyadu idha utliqat falmuradu biha alkafu faqat, katika Kiarabu mkono kiitwa yadu huwa ni ganja la mkono peke yake. Walima rawa al-Bukhari, na kinachofafanua hichi ni mapokezi ya Imam Bukhari alivyoitaja hii hadithi, wa wasalahu Ibn Abi Shaiba nambari 230 na 38 juzuu ya kwanza, na Baihaqi ukurasa 106 juzuu ya pili, na Anil Hasan qal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yasjuduna wa aydiyahum fi thiyabihim, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisujudu na ile hali mikono yao fi thiyabihim, iko kwenye nguo. Yujziu min kulli udhwin ba'dhuhu jabhatu kanat au ghairiha. Qala fi sharh al-iqna wa yujziu fi sujudi ba'd kullu udhwin min a'dha'i al-madhkura idha sajada alayhi li'annahu lam yuqayyid fi al-hadith, inatosheleza kiungo kikisha gusisha baadhi ya sehemu basi kitatosheleza na sehemu ya kiungo. Kwa mfano mkono kutoka hapa mpaka huku kama tutasema. Kwa hiyo kigusisha sehemu ya mkono kama ganja, hata hii sehemu nyingine itakuwa imechukua. Na magoti, hata ni sehemu ya magoti tu yakigusa itakuwa imetosheleza goti zima. Qala walau sajada ala haili muttasilun bihi min ghairi a'dha'in sajadahu ajzaa, kama mtu atasujudia juu ya kitu ambacho kimeungana na mwili wake itakuwa imetosheleza. Qala fi sharhi al-iqna wala yajibu ala sajidi mubasharati al-musalli bi shay'in min a'dha'i sujud, wala haiwajibishi kwa yule aliyesujudu viungo vyote vinatakiwa viguse ardhi kama vyenyewe na ile hali havijavishwa nguo au havijafunikwa na chochote, wala sio lazima. Falau sajada ala muttasili bihi ghaira a'dha'i sujudi, lau angelisujudia kitu ambacho kimeungana na yeye tofauti na viungo vya kusujudu, kakur imamati, kama ncha ya kilemba chake, wa dhailihi wa nahwihi, na upembe wake, sahati salatu, sala yake tasihi. Lakin yukrahu taruku almubashara biliyadaini waljabha, inachukiza kuto kugusa paji la uso na mikono miwili, bila udhurin, pasipo udhuru yoyote, min harrin wa bardin, kama labda kuna joto kali linaunguza au baridi kali, ukitanguliza kitu hamna shida, lakini kama hakuna hiyo sababu, basi si vyema ukaweka kitu. Falau sajada ala muttasilin bihi kakur imamatihi, kama vile sehemu ya kilemba chake, lam yukrahu liudhurin, kama amefanya hivi kwa sababu ya joto kali au baridi kali. Unakuta labda kuna sehemu unaswali baridi ni kali na hauna hata tandiko, ukaamua kuchukua upembe wa nguo yako wakati unaenda kusujudu ili iweze kusujudia juu yake, au kuna vijiwe jiwe ambavyo vinachoma, haichukizi Kama kutakuwa na sababu kama hii. Yushra an yasjuda ala rukbatain, ni suna mtu asujudu kwenye magoti yake. Fayadhauhuma ala al-ardhi qabla yadayhi, aweke katika ardhi, atangulize katika ardhi kabla hajafikisha mikono yake. Asujudu ala hadhihi al-a'dha jaa bi amri llahi ta'ala, kusujudia hivi viungo imekuja amri ya Allah. Fahuwa dalilun ala annahu mahbubu, imeonyesha namna hii ya kuswali kwa kusujudu ndiyo sehemu anayoipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana mahbuban ila Allah ta'ala fahuwa min ajali al-ibadat, na kile kinachopendwa zaidi na Allah inakuwa ni ibada katika ibada tukufu. Dhalika anna al-insani yadau ashrafu a'dha'ihi ala al-ardi, kwa sababu hapa binadamu anaweka kiungo chake kitukufu kwenye mwili wake, anakiweka chini uso wake. Uso ni sehemu adhim, ni tofauti kumkuta mtu kaweka uso wake chini, lakini miguu inaweza kawezekana, lakini kichwa inawekwa pale ambapo unamsujudia aliyekuwa ni mtukufu zaidi. Na ndio maana haifai kumsalimia mtu kwa kuungama ukainamisha kichwa, kwa sababu ni namna ya kurukuu ambayo anatakiwa afanyiwe ibada hiyo peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim, kana sallallahu alaihi wasallam yasjudu ala jabhatihi wa anfihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudia paji lake la uso pamoja na kugusisha pua yake, duna kuri imamati, pasipo kugusisha kilemba chake. Walam yathbutu anhu sujuda ala kuri imamati, haijaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudia kilemba chake, fi hadithi sahihi wala hasan, katika hadithi sahihi wala hasan. Thabata min turuqi idda mimma ma min abidin sajada lillahi sajda, imethibiti hadithi sahihi anayosema hakuna mja atakayesujudu sijida moja illa kataba Allahu lahu biha hasana, kwa sijida hiyo isipokuwa Allah humwandikia jema, wa huta anhu biha khatia, na Allah humfutia mja huyo makosa. Wa shuri'a tikraru sujudu fi kulli raka, na imeamrishwa kurudia rudia kusujudu katika rakaa, kila rakaa tunasujudu mara mbili, lianahu ablaghu ma yakunu fi tawadhu, kwa sababu kitendo hicho ndio cha unyenyekevu zaidi. Alhathu ala sujudi wa dhikru fadli, tumehamasishwa kusujudu na kutajiwa dua. Wama a'dhamu ajrahu fama'lumu min ad-dini bidharura, na kiasi gani kuna ujira mkubwa katika kusujudu, na hili linajulikana katika dini. Wa huwa sirru sala, na sijida ndiyo sehemu ya siri ya swala. Wa rukuniha al-a'zam, na ndiyo nguzo yake kubwa zaidi. Walmusalli aqrabu ma yakunu ila Allahi fi hali sujud, na mwenye kuswali ndio anakuwa karibu zaidi na Mola wake akiwa amesujudu. Ndugu mtazamaji, naona wakati unanipa mgongo na kuniaga na kuniambia hauna muda tena, nami nikuage kwa kukuambia ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Tukutane tena katika kipindi kingine insha Allah. Nas'alullah jalla wa ala an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila wa yarzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila al-liqa.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.